Ya ahlal kitabi, aya inayofuata, enyi watu wa kitabu, lima tuhajuna fi Ibrahim, kwa nini mnajadili kuhusu Ibrahim, munahojiana kuhusu Ibrahim? Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima tuhajuna fi Ibrahima, ndo nini kuhojiana kuhusu Ibrahim? Wama unzilat tauratu wal injilu illa min ba'dihi, hali ya kuwa Taurati yenu nyinyi Mayahudi na Injili yenu nyinyi wa Kristo haikuteremshwa ila baada ya kuondoka huyo Ibrahim kwa miaka mingi. Yani Uyahudi wenu ni mpya, umekuja juzi juzi, na Ukristo wenu ni mpya zaidi, umekuja juzi juzi. Hivi vitu Uyahudi na Ukristo vimekuja huyo Ibrahimu kwa miaka mingi hayupo, lakini Wayahudi wanamnasibisha Ibrahim na Ukristo, wanasema alikuwa mzee wetu, mwenzetu. Yaani kila kizuri wanajisifia nacho. Na Wakristo wanasema Ibrahimu alikuwa ni mwenzetu, mzee wetu, alikuwa Mkristo. Ukristo na Ibrahimu wapi na wapi? Uyahudi na Ibrahimu wapi na wapi? Shekhe ametuwekea bahati nzuri sababu ya kushuka hii aya. Anasema sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa kwa mtume aya hii ndo ile ile ujumbe wa wale Wakristo wa Najirani, ni katika point za mijadala yao. Lakini ruya imesimliwa hadithi an Ibni Abbasin, ameitoa bwana Abdullah ibn Abbasi, anna ahbara alyahudi wan nasara, wanawachuoni wa dini ya Kiyahudi na wanawachuoni wa dini ya Kikristo, wale wasomi wao wataalamu wa dini, anna ahbara alyahudi wa nasara Najirani, wanawachuoni wa Kiyahudi na wa Kikristo wa Najirani, ijtamau inda rasulillahi, walikusanyika pamoja mbele ya mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fatanazau fi Ibrahim, katika mijadala yao na ubishi wao wakaanza kubishana kuhusu Ibrahim. Yani wanagombaniana mtu wala hayupo, wala hawakumuwahi, wala hawamjui, lakini katika kikao chao hicho Mayahudi wanang'ang'ania Ibrahimu alikuwa wetu, mzee wetu. Naona? Na Wakristo nao wanang'ang'ania alikuwa wetu, yani kwenye mila yao. Wayahudi wanasema alikuwa Ibrahimu Myahudi, Wakristo wanasema Ibrahimu alikuwa Mkristo. Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye na yeye kaambiwa afuate mila ya Ibrahimu. Sasa nani aliyempatia Ibrahimu? Yahudi, Nasara au Muislamu? Kwa hiyo palikuwa na ubishi, tena sio wa kitoto, kwa sababu ni religious scholars, viongozi wakubwa wa dini, wasomi wa dini zao, ndo walijadili, walifungua mjadala huo. Fatanazau fi Ibrahim, wakazozana kuhusu Ibrahim. Faqalat alyahud, Mayahudi wakasema, ma kana illa yahudiyan, wallahi Ibrahim hakuwa na dini yoyote zaidi ya Uyahudi, alikuwa ni Myahudi mwenzetu. Waqalat nasara, na Wakristo nao wakasema, ma kana illa nasraniyan, hakuwa na dini yoyote zaidi ya Ukristo, alikuwa ni Mkristo mwenzetu. Faanzala Allahu, ndo Allah akateremsha kwa mtume wake aya hizi, awasomee awaulize. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima tuhajuna fi Ibrahima, kwa nini mnafungua hoja na mjadala kuhusu Ibrahim? Wama unzilati tauratu wal injilu illa min ba'dihi, hali ya kuwa hii Taurati yenu Mayahudi mnosema mnaikubali iliteremshwa wakati Ibrahimu hayupo, baada ya kuondoka yeye kwa miaka mingi ndo ikaja Taurati kwa Musa. Musa ni katika virembo sijui vinying'inya vya huyo Ibrahimu. Mtamuhusishaje na Uyahudi wenu?
Na Musa mwenyewe hakuja kufundisha dini ya Uyahudi. Musa akafundisha dini ya Uislamu. Kwa hiyo ulipoanza huo Uyahudi, hawa watu wa haki hawapo, washaondoka. Na nyi Wakristo nanyi mnasema alikuwa Mkristo. Umeanza Ukristo wenu huyu Ibrahim kwa miaka mingi, hapa duniani hayupo. Ana uhusiano gani na Uyahudi wenu na Ukristo wenu, hali ya kuwa kaondoka kabla ya hivi vitu havijaanzishwa? Mnafahamu hiyo hoja? Lima tuhajuna fi Ibrahim, kwa nini munafungua mijadala mukahojiana kuhusu Ibrahim? Yani ya maashara alyahudi wa nasara, enyi kongamano la Mayahudi na Manasara, lima tujadiluna watanazauna fi Ibrahim, kwa nini mnajadili na mnazozana kuhusu Ibrahim? Watazumuna annahu ala dinikum, na kila kundi kati yenu linadai yuko kwenye dini yenu. Inakuja kujaje? Wama unzilat tauratu wal injilu illa min ba'di, hali ya kuwa uhalisia upo, Taurati yenu na Injili yenu haikuteremka ila baada ya kuondoka Ibrahim. Taurati imekuja Ibrahim hayupo, kishaondoka duniani. Injili imekuja Ibrahim hayupo, kishaondoka duniani. Na asili ya dini zenu ya Uyahudi na Ukristo inatoka kwenye hivyo vitabu. Hivyo vitabu vimemzungumza wapi Ibrahimu akanasibishwa na Uyahudi au na Ukristo, ambao ni dini, mila ya Uyahudi au mila ya Ukristo? Kaondoka, hivyo vitu havijaanzishwa. Walhalu annahu ma hadathat hadhihi aladyan, nyinyi mnamjadili Musa, mnamjadili Ibrahim na kumuweka kwenye dini zenu, hali ya kuwa hizi dini zenu hazikuzuka, hazikutuka illa min baadihi, ila baada ya kuondoka yeye kwa miaka kupita, ndo zikaja dini zenu. Biqurunin kathiratin, kwa karine nyingi tu. Kaondoka Ibrahim kabla ya kuja vitabu vyenu, tu zimepita. Fakaifa yakunu min ahliha, atakuwaje Ibrahim ni mfuasi wa dini hizo wakati zilipoanzishwa yeye keshaondoka? Au ndo ile marehemu naye akawa kapiga kura Marehemu kishakufa miaka mingi, lakini kura ya juzi juzi anaambiwa alishiriki. Ndo hii inakuwa. Afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Afala taqiluna butlana qaulikum, hivi hamfahamu hata ubatili wa maneno yenu? Hamjui kwamba mnaongea pumba? Mumnasibishe Ibrahim na Uyahudi wakati ulipoanza hayupo. Hili pia ndo hamlielewi kwamba hapa mmechemsha. Mumnasibishe Ibrahim na Ukristo wakati ulipoanza yeye hayupo kwa miaka mingi, kwa karine nyingi. Mtakuwa mna akili, mna ufahamu mzuri wa mnachosema. Faqad kana baina Ibrahimu wa Musa alfa sanatin, baada ya kuondoka Ibrahim na kuja kwa Nabii Musa ni kiasi cha miaka 1000, karine 10 hizo, yani miaka 110 ndo ikaja hiyo Taurati kwa Musa. Hasa Uyahudi unahusiana vipi na mtu kama huyu? Na Ukristo ambao ndo umekuja baadaye zaidi utahusiana vipi Ukristo na mtu huyu ambaye keshaondoka zamani? Wa baina Musa wa Isa, na baina ya kuondoka Musa hapa duniani mpaka kuja Isa, alfu sanatin, ni miaka 1000 tena, karine 10 nyingine hizo. Fakaifa yaqulu bidhalika aqilun, mtu mwenye akili yake timamu atasemaje amuhusishe mtu huyu na hichi kitu kipya? Anahusiana na hichi kitu kwa njia ipi? Mwenye akili hawezi kusema hivyo. Walistifhamu litaubihi, suala alilouliza Allah kwenye aya ni la kuwabeza kwamba hapa hawakusema kitu kinachonyooka, wala hakifai kukitia kwenye mjadala kwa sababu si hoja, wataanguka wenyewe kwa hoja. Ha antum haulai, eni nyie nye. Hiyo ha antum haulai sasa, enyi yenye. Hajajtum fima lakum bihi ilmun, mmejadili sana, baadhi ya mijadala yenu mmejadili vitu ambavyo mna elimu navyo, vinaingia akilini. Ha antum haulai, eni nyie nye watu wa kitabu. Hajajtum fima lakum bihi ilmun, mumejadili vitu ambavyo munavifahamu, mna elimu navyo, vina dalili. Falima tuhajuna fima laisa lakum bihi ilm, lakini kwa nini sasa mnajadili kitu ambacho hamna elimu nacho, hakiingia akilini? Vile vinavyoingia akilini angalau haijambo, lakini kwa nini muingie kwenye mjadala wa kitu ambacho hamuna elimu nacho, hamkielewi? Yani ha antum ya maashara alyahudi wan nasara, eni nyie Mayahudi na Wakristo, jadaltum wa khasamtum, mumejadili na mkazozana, fi sha'ni Isa, kuhusu kesi ya Isa, Isa ibn Maryam. Waqad ishtum zamanahu, hili kidogo linaingia akilini kwa sababu mmewahi kuishi kwenye zama zake. Wameishi Mayahudi zama za Nabii Isa na wameishi Wakristo zama za Nabii Isa, zama zake, yani zama za mtume ni kabla ya kuja kwa mtume mwingine. Kama hizi zama zetu si zama za Mtume Muhammad, japokuwa hatujamuona, lakini tunajua kila kitu kuhusu maisha yake na tunalazimika kumtii. Huyu ndo mtume wa mwisho wa zama hizi. Kwa hiyo nyinyi mmeishi zama za Musa, mmeishi zama za Isa, Mayahudi na Manasara. Fatanazatum fazaamtum ma zaamtumuhu, mumedai mlioyadai, mmemsingizia mliomsingizia, mkamsifia mlivyomsifia. Isa, athari ya kuwepo kwake inaingia akilini kwa sababu mko katika zama zake. Isa, bora mumjadili Isa au Yesu, lakini Ibrahimu mnamjuaje? Falima tuhajuna fima laisa lakum bihi ilm, kwa nini mnafungua mijadala, mahojiano kumjadili mtu ambaye hamumfahamu, hamna elimu naye? Falima tukhasimuna watujadiluna fi sha'ni Ibrahim, kwa nini mnagombana, mnazozana, mnajadili kuhusu Ibrahim wa dini hii na dini yake? Alikuwa Mkristo, alikuwa Myahudi. Nyinyi dini ya Ibrahimu mnaijua? Watansibunahu ila alyahudiyati au nasrania, munamchukua Ibrahimu msiyemjua, munamnasibisha na dini ya Uyahudi na mnamnasibisha na dini ya Ukristo, biduni ilmin, pasi na hoja yoyote ya kielimu. Anaungana vipi na Uyahudi na anaungana vipi na Ukristo? Afadhali ya huyo Yesu mnosema, inaingia akilini kidogo, kwa sababu mmeishi kwenye zama zake, wakati wa utume wake. Lakini Ibrahimu haiwahusu nyinyi. Afalaisat hadhihi safahatun wa hamaqa, kujadili kitu ambacho huna elimu nacho, huu si upumbavu uliopitiliza? Wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Chukueni haya anayokwambieni Mola wenu Allah. Allah ndo anayejua zaidi, nyinyi hamjui kitu. Wallahu yaalamu, Allah ndiye anayejua. Kwa hiyo chukueni ya Allah, wahai huwa anateremsha. Wa antum la taalamun, nyinyi hamjui kitu. Msimchanganye Ibrahim na dini zenu, hana uhusiano nazo. Wallahu yaalamu lhaqa, Allah ndiye anayejua ukweli. Min amri Ibrahim, kuhusu dini ya Ibrahim. Wa antum la taalamuna dhalika, nyinyi hamjui dini ya Ibrahim. Sikilizeni anavyokwambieni Mola wake Ibrahim, Alikuwa ana dini gani? Msimtungie ninyi dini yake, hamumjui. Qala Abu Hayani, mwanachuoni Abu Hayani amesema, wa hadha istidai lahum an yasma'u, hii kauli ya Allah ni agizo kwao, inawataka wasikilize kinachosemwa na Qur'ani ndiyo sahihi zaidi kuliko wanachokisema wao. Wanatakiwa wasikilize vizuri hoja za Qur'ani, wanyooshe yale yaliyopinda kwenye imani zao, warekebishe kasoro walizokuwa nazo zamani. Hichi ndo kitabu kilichokuja kuwarekebishia, kama ilivyosemwa katika sura ya 5, Suratul Maida, ya ahlal kitabi qad jaakum rasuluna yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna wa yafu an kathir. Qad jaakum rasuluna, enyi watu wa kitabu, ameshakujieni huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yubayinu lakum, anakufafanulieni kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, mambo mengi ya kitabu mlokuwa nyinyi mnayaficha au yaliyowapotea. Kwenye kitabu cha mtume huyu ndo mnawekewa clear, kitu wazi kabisa. Wayafu an kathir, na mengine anakuchukulieni. Kwa hiyo yanawahusu aliyopewa mtume huyu, wanatakiwa wasikilize, warekebishe zile kasoro ambazo zinarekebishika walizonazo kwenye dini zao. Kama takulu liman tukhbiruhu bishaiin, kama wewe mtu wa kawaida unavyoweza kumwambia mtu unayetaka kumkhabarisha jambo, la yaalamuhu, jambo ambalo halijui, basi unaweza ukamhabarisha kwa uslubu kama huu: isma, sikiliza ninavyokuambia. Unamwambia hivyo, fa inni a'lamu ma la ta'lam, mimi ninayajua usiyoyajua, nisikilize mimi. Kwa hiyo ndo Allah anaambia wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah muumba wa ulimwengu hapotewi na kumbukumbu, yeye ndo anayejua usahihi wa mambo. Akisema yeye mumsikilize, nyinyi hamjui kitu, msikilizeni yule anayejua, nyinyi hamjui kitu. Thumma akdhabahum, halafu baada ya Allah kuambia hivi akawakadhibisha, yani kawasuta yale madai wanayodai wote wawili, watu wa dini zote mbili, yote ni uongo. Allah kawaambia ni waongo. Akdhabahumullahu taala, Allah amewaambia ni waongo kwenye madai yao ya kumnasibisha Ibrahimu na Uyahudi kwa Wayahudi, au Wakristo kumnasibisha Ibrahimu na Ukristo, wote ni waongo. Akdhabahumullahu taala fi da'wa Ibrahim, Allah amewakadhibisha watu wa kitabu kwenye madai yao kuhusu Ibrahim. Faqala, Allah akasema, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasrania. Kwa taarifa zenu kama hamjui, Ibrahimu hakuishi kwenye dini ya Uyahudi wala hakuishi kwenye dini ya Ukristo. Hakuwa na dini ya Uyahudi wala hakuwa na dini ya Ukristo. Hivyo vitu havitambui. Anayemjua Ibrahimu ndo anawapa ukweli wao. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, katu Ibrahimu hakuwa na dini ya Uyahudi wala hakuwa na dini ya Ukristo. Walakin kana hanifan musliman, lakini Ibrahim alikuwa ni mtu aliyempwekesha Mola wake. Hanifan ni mtu mailun anil adyani kulliha, kaziacha dini zote zilizopo duniani. Wawahada rabbahu wahdahu, akampwekesha Mola wake peke yake. Alikuwa ni mtu wa tauhidi, Muislamu aliyekamilika, kapambana na ushirikina mpaka mwisho wa maisha yake. Yeye ndo aliyempwekesha Allah, na mtume wetu Muhammad akaambiwa, akahusiwa afuate mila ya Ibrahim. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, katu Ibrahimu hakuwa na dini ya Uyahudi, wala nasraniya, wala hakuwa na dini ya Ukristo. Ma kana Ibrahimu ala dini lyahudiya, Ibrahimu hakuwa kwenye dini ya Uyahudi, Wala ala dini nasrania, wala hakuwa kwenye dini ya Ukristo. Msijikombe bure mkamchukua mkambinafsisha mkamchanganya na nyinyi, hafanani na nyinyi, sio wenu. Fa innal yahudiya, kwa sababu Uyahudi millatun muharrifatun, ni mila potofu, imetoka katika tauhidi. Muharrifatun an shar'i Musa, dini ya Uyahudi imepotoka, imeachana na sharia ya Musa alaihi salam. Japokuwa wanasema wanaikubali Taurati, lakini wanasifiwa watu wa dini hizi mbili ni mabingwa wa kukoroga vitabu vya Allah. Yuharifuna alkalima an mawadhihi wanasu hadhan mimma dhukiru bihi, vitabu vya Allah wamevifanyia marekebisho, wakayaacha maagizo mengi ambayo walikalifishwa nayo, wakafanya tofauti na ilivyoandikwa kwenye Taurati na Injili. Kwa hiyo hii dini ya Uyahudi ingawaje ina asili ya kitabu cha Taurati, lakini baada ya kuacha Uislamu na wakajitwika dini yao ya Uyahudi, wakafanya tofauti na alivyofundisha Musa na ilivyoagiza Taurati yake Musa. Wakadha an-Nasrania, na Ukristo nao hivyo hivyo wamefanya amendment nyingi sana, wakapotosha maagizo ya Injili na mwenendo wa mtume aliyepewa kitabu cha Injili Isa alayhi salam. Kwa hiyo Ukristo nao millatu muharrifatun an sharia Isa, ni dini ambayo imetoholewa kwenye sharia ya Isa. Asili ya dini yao ni Injili, lakini sio wameifata Injili kama Injili yenyewe ilivyo. Kwa hiyo wanaitwa Ahlul Kitab kwa sababu asili za dini zao ni vitabu halali, lakini hata hivyo vitabu vyenyewe wamevikengeuka. Walakin inachokataliwa, Ibrahimu hakuwa Myahudi kwa dini, dini yake si ya Uyahudi, wala hakuwa Mkristo kwa dini, kwamba dini yake sio ya Kikristo. Walakin kana hanifan muslima, lakini Ibrahimu alikuwa ni mpwekeshaji wa Allah aliyejisalimisha kwa Mola wake. Mailan anil adyani kulliha ila dini alqayyim, Ibrahimu alipambana na kuzikataa dini zote za batil zilizopo duniani, akashikilia dini yake moja ya sawasawa ya kumpwekesha Mola wake. Wama kana minal mushrikin, na katu Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina. Ye mwenyewe alikuwa ni bingwa wa kupambana na hiyo shirki, kavumilia machungu mengi, kawavunja waungu wa masanamu, alafu akamwekea bosi wao shoka. Kaja kuulizwa, wewe ndo uliowafanyia waungu wetu hivi? Asema aka bal faalahu kabiruhum hadha. Kwa picha ilivyo na ushahidi wa mazingira, kitendo hichi kafanya huyu mkubwa wao, si unaona kabeba silaha huyu. Fasaluhum in kanu yantiqun, kama mnataka uthibitisho waulizeni waliojeruhiwa, wataelezea nani kawapiga. Ama anataka anasema na akili za watu. Nyinyi mnasema hawa miungu, Mungu ana uwezo mkubwa, waulizeni miungu wenu wadogo kawashambulia nani? Sasa kweli wangemtaja Ibrahim ndo katupiga? Masanamu ndo yapo tu, masanamu hayakusema chochote. Alikuwa anafundisha kwa maneno na vitendo Ibrahim. Kwa hiyo Allah anasema wama kana minal mushrikin, katu Ibrahim hakuwa katika washirikina. Nyinyi dini zenu hizi zina ushirikina, ushirikina ndani yake. Ibrahim hakuwa mshirikina. Kana musliman, alikuwa ni Muislamu. Walam yakum mushrika, hakuwa mshirikina. Wafihi, katika statement hii, taaridun bi annahum mushrikun, inawatia hatiani watu wa dini hizo mbili kwamba kwenye imani zao muna ushirikina ndani yake. Wanasema wanamjua Allah, lakini wanamchanganyia Allah na vitu vingine na wengineo. Ndio hivyo, wengine wanamwabudu Uzairi, wanamwabudu Yesu, wanaabudu hichi, wana itikadi hii kinyume na tauhidi inavyotaka. Kwa hiyo Ibrahim anakataliwa kuhusishwa na dini hizo, hafanani nazo. Kana hanifa muslima, alikuwa ni Muislamu mpwekeshaji. Halafu wama kana minal mushrikin, hakuwa katika washirikina. Wanadai wana dini, lakini wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Hawa wanaosema wanaamini wengi wao hawatosheki na imani ya dhati, ila lazima waingize na ushirikina ndani yake. Kana musliman, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Walam yakun mushrika, wala hakuwa ni mshirikina. Wa fihi ta'ridun, hapa tunaaridhiwa kitu, tunaelezewa kitu, biannahum mushrikun, kwamba watu wa dini hizo wana elementi za ushirikina. Fi qaulihim, kwenye kauli zao mbili maarufu, Uzairun ibnullah. Mayahudi wanasema Uzairi ni mtoto wa Mungu. Hiyo ni kauli ya ushirikina. Mungu ana mtoto, ina maana wanamtegemea atakufa, mtoto wake aje achukue madaraka na vitu vingine kama hivyo, au atazeeka, siku atakazokuwa hajiwezi, mambo ya uendeshaji atamshinda, atasaidiwa na mtoto wake. Huo ni udhaifu. Allah hasifiwi na sifa za udhaifu. Kwa hiyo watu wa dini ya Uyahudi wana msemo, wanasema Uzair ni mtoto wa Mungu. Na watu wa dini ya Kikristo wana msemo, wanasema walmasihu ibnullah, Masihi mwana wa Mariamu ni mtoto wa Mungu. Waraddu lidawa almushrikin annahum ala millati Ibrahim. Kwa hiyo jawabu ya aya hii ni jawabu ya washirikina wa aina hiyo wanaodai kwamba Ibrahim alikuwa ni mtu wa dini zao. Hata akija mwenyewe atakataa kufananishwa na watu kama hao. Kutokana na muda, inshallah leo tuwekee hapa, tutakuja kuendelea na aya ifuatayo darsa ijayo biidhnillahi taala. Ila kama dasturi turudie tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ahlal kitabi, sema ewe Muhammad, waambie watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, taalau ila kalimatin, njoni tujumuike pamoja kwenye neno, tamko, sawain bainana wa bainakum, tamko litakalotusawazisha tukawa sawasawa baina yetu na nyie. Tamkeni ili neno ambalo si ndo tushalitamka. Tukiwa chini ya neno hili, Allah naabuda illa Allah, hatupaswi kumwabudu yote duniani zaidi ya Allah. Wala nushrika bihi shay'a, na hatupaswi kumshirikisha Allah na chochote na yoyote, ni Allah peke yake. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min duni llahi, na hatutaruhusiwa baadhi yetu kuwafanya wenzetu ni miungu badala ya Allah. Sote wakubwa na wadogo tuwe ni waja, tumwabudie muumba wetu. Fa in tawallau, wakikataa, faqulu shahadu bi anna muslimun, waambieni shuhudieni sisi tumenyenyekea kwa Mola wetu. Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lima tuhajuna fi Ibrahim, ndo nini kuhojiana kuhusu Ibrahim, kujadiliana kuhusu dini ya Ibrahim. Wama unzilati tauratu wal injilu illa min ba'dihi, hali ya kuwa Taurati yenu na Injili yenu haikuteremshwa ila baada ya kuondoka yeye. Mtamuunganishaje na dini zenu hizi? Afala taqilun, hivi hamna akili ya kufahamu kwamba hapo mmechemka? Ndo hamjui hapo mmekosea? Ha antum haulai, eni nyie hajajtum fima lakum bihi ilm, katika mijadala yenu mmejadili kitu ambacho mna elimu nacho kuhusu Isa alaihi salam, kwa sababu huyu ni mtu wa zama hizi za karibu, mna kumbukumbu naye, hili mna elimu nalo, mmejadili. Falima tuhajuna fima laisa lakum bihi ilmu, ndo nini kujituma kujitia kwenye shughuli isiyowahusu, mkajadili jambo ambalo hamuna elimu nalo la Ibrahimu ambaye hamumjui, kaondoka zamani, hawamjui kwenye ulimwengu wa dini zao. Dini zao ni mpya, zimekuja karibuni, wakati keshaondoka huyo wanayemuunganisha na dini zao.
Mefahamiana? Kama kusema labda marehemu Karume alikuwa Chadema ndio Karume mkubwa. Sasa Chadema imekuja juzi tu kwa mfumo wa vyama vingi, halafu wa Chadema waseme Karume alikuwa wetu. Inafanana kweli? Unaona? Wakati sio wao, hafanani nao, halafu kaondoka zamani kabla ya wao. Afala taqiluni, hivi hamna akili ya kujua hapa mmeharibu? Ha antum haulai, enyi nyienye, hajajtum fima lakum bihi ilmun, mmehojiana kwenye jambo ambalo mnalifahamu, muna elimu nalo la Isa. Falima tuhajuna fima laisa lakum bihi ilmun, kwa nini mnajadili jambo ambalo hamna elimu nalo la Ibrahim? Wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Shikeni haya anayosema Allah. Allah ndo anayejua uhakika, nyinyi hamjui kitu. Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui kitu. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, Ibrahim katu hakuwa kwenye dini ya Uyahudi. Imeanza yeye hayupo kabisa hapa ulimwenguni, hata huko aliko hana habari kumezushwa nini huko. Wala nasraniyan, wala Ibrahim hakuwa kwenye dini ya Unasara, haifahamu kabisa. Walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa ni mtu aliyempwekesha Mola wake, ni mtu aliyejisalimisha, mnyenyekevu. Wama kana minal mushrikin, na katu hakuwa katika washirikina. Msimuhusishe na hivyo vitu, hafanani navyo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah.